Dani Lyanga, Hamisi Kiiza, Dani Lyanga nini? Penalty! Dakika ya 51, Dani Ruben Lyanga anachezewa madhambi ndani ya sanduku la penalty. Martin Sanya kipyanga chake kinaashiria mkwaju wa penalty ama tuta. Dakika ya 51, nini kitatokea? 90% ya mkwaju wa penalty unasema ni goli, lakini unaweza ukakosa, na huwa haina mwenyewe. Nini kitatokea? Vijana JKT Ruvu wanalalamika kweli kweli, lakini Martin Sanya sura yake inamuonesha kabisa hana mpango wa kutetereka.
Ni cross ambayo ilipigwa kule na Abdi Banda ikaokolewa, lakini Mkude akairudisha kwa kichwa. Daniel Lyanga kabla hajaugusa ule mpira akawa amewekewa mguu kwa mbele na Esli Ephraim.
Chezewa na Sesi Ephraim
Na mwamuzi akaona ile kwamba asingetegewa basi angeuwahi ule mpira. Ndio dhamira hasa ya penalty, kwamba asingeangushwa ule mpira ulikuwa uko mbele yake yeye. Nafasi ya kufunga ilikuwa ni kubwa zaidi iwapo asingechezewa madhambi.
tayari kweli kweli, mkwaju wa penalty Dani Ruben Lyanga.
Anasema walimuondoa stendi, yani ule mguu ambao ndo waliuegemea.
Vijana wa JKT Ruvu bado wako kwake Martin Sanya, referee wa mchezo huu leo. Golikipa Hamis Seif sasa roho yake bila shaka inadunda Pascal, na yeye ndo anaweza kawa shujaa mchezo ama ikawa tofauti.
Wakati mwingine ndo sehemu zenyewe hizi,
Ndo sehemu hizi za kutafutia ujiko, vijana mjini wanasema sifa, tunasema.
lakini pia kuendelea kujihakikishia namba 1 kwenye kikosi hicho cha Ruvu Stars JKT.
Hamisi Friday Kiza amekamata gozi lile, ana magoli 9, anaweza kaandika goli lake la 10. Hiki ni kitendawili ambacho kinateguliwa sekunde chache zijazo. Hamisi Friday Kiza, mkwaju wa penalty huo, yeye na Hamis Seif atafunga goli lake la 10 na kumkuta Hamisi Jocelyn Tambwe mwenye magoli 10. Hatufahamu. Hamisi Seif yuko golini pale. Hamisi Kiza, goli lake la 10. Hamisi Friday Kiza na mkamanda Hamisi Jocelyn Tambwe, dakika 59. Uganda International striker Hamisi Kiza, dakika 53 hiyo, ananyosha vidole vyake kwamba Mwenyezi Mungu umenipa goli hili, ni kama zawadi kwake. Emili Nemubo amemfuata, anampa hongera. Mashabiki wa Simba wananyanyuka hivi sasa, ni furaha kwako. Daniel Lyanga naye yuko naye.
Ni goli ambalo amepiga penalty nzuri sana Hamisi Kiiza na kuweza kufikisha magoli hayo 10, lakini inakuwa ni zama kwa upande wa pili wa JKT Ruvu. Goalkeeper pale Hamisi anasema da, Hamisi mwenzangu hata kupiga nje ndugu yangu kuniokoa, lakini ndio hivyo hapa kila mtu yuko kibaruani. Amepiga upande ule ule, ameruka, lakini kwa kweli alichelewa kufika. Unaweza